Shukuru sana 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 kwa ubunifu huu, lakini vile vile tukushukuru sana kwa kuendelea kutuunganisha. Kama ambavyo nimesema hapo awali, michezo hii inatuunganisha sote. Hapa kuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kuna wanachama wa upinzani, kuna wanachama wa Simba, kuna wa Yanga, kuna mchanganyiko wa kila aina, wote tuko hapa. Kwa hiyo tukushukuru sana kwa jambo hili jema ambalo Mheshimiwa mbunge umeweza kulifanya. Lakini vile vile nitumie fursa hii kukupongeza sana wewe kwa ubunifu, lakini pia kwa kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mbunge, viongozi wetu hapa wa chama wamesema hii ni moja ya utekelezaji wa ilani, lakini vile vile ni kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu ambaye kwa kweli amekuwa kinara wa michezo wa Tanzania yetu, Mama Samia Suluhu Hassan oye! Wote ni mashahidi, mmeona kuna ndugu yetu hapa amesema mama amekuwa kinara kweli kweli, na michezo ya Tanzania leo sio ya miaka iliyopita, uongo kweli? Lakini hii yote ni kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya hekima, kwa sababu ya nia njema aliyonayo Mheshimiwa Rais wetu kwa ajili ya michezo ya Tanzania, ili kuweza kuinua vijana wetu, lakini kuinua taifa na kulitangaza taifa letu la Tanzania kwa ujumla wake. Tumeambiwa hapa michezo sio tu burudani. Ndugu zangu, michezo ni ajira, michezo ni afya, michezo inatuweka pamoja. Kwa zinapotokea fursa kama hizi, naomba nitumie fursa hii kuwasihi sana sana vijana wenzangu, wadogo zangu, fursa kama hizi zinapotokea kwenye wilaya yetu, tujitokeze kwa wingi. Hao wote waliofika huko walikofika kwenye michezo ya kitaifa na kimataifa walianza kama sisi hapa. Tumeanzia Manyoni kama hivi kwenye kata, tumetoka kwenye kata, tutafika wilayani, mkoani, taifani na pengine kimataifa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwasihi sana ndugu zangu, zinapotokea fursa hizi tujitokeze na tufanye jambo hili kwa nia njema kabisa, na tufanye jambo hili tukiwaza kwamba jambo hili pamoja na mengine yote linaweza likawa ajira na likainua uchumi wako binafsi, lakini na wilaya kwa ujumla wake. Pamoja na mambo mengi ambayo Mheshimiwa mbunge amejitahidi kuyafanya, uongozi wa wilaya pia, lakini bado tuna changamoto kwenye maeneo kadha wa kadha kwenye wilaya yetu, hususan kwenye masuala ya michezo. Nimeambiwa tuna shida ya viwanja. Viwanja vingi vya kuendeshea michezo hii ambavyo michezo hii inaendelea, tumekuwa tukitumia viwanja vya taasisi kama hivi shule, lakini maeneo mengi ya viwanja vya umma aidha yamevamiwa au yametengwa na hayajaendelezwa. Kabla ya kuja hapa nimelifanyia hili jambo kazi na tumeelekezana, nimemwelekeza Mheshimiwa Dedi, mkurugenzi wetu wa halmashauri, akae na watu wake wa ardhi. Ndugu zangu, wilaya yetu ina mpango wa matumizi bora ya ardhi, na katika haya maeneo yote ya michezo yamepangwa na yameainishwa. Kwa tunakwenda kulifanyia hili kazi tuweze kujua maeneo yetu ya viwanja ambayo yametengwa au ambayo yametelekezwa, ili tuweze kuyaendeleza na vijana wetu wengi waweze kupata fursa maeneo walipo kuweza kucheza hata kabla ya Chaya Cup, ili waweze kujiandaa na hapo Chaya Cup inapofika au jambo lingine lolote, tukute vijana wetu wawe wamekuwa wakifanya mazoezi moja kwa moja. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwahakikishie hilo kwamba sisi kama wilaya tunakwenda kulifanyia kazi na nyie mtakuwa mashahidi na mtaona matokeo yake na mtaona viwanja vingi ambavyo vimekuwa vimetengwa kwenye maeneo yetu vinaanza kufanya kazi. Ndugu zangu, jambo la pili ambalo nimeambiwa ni kuhusu gharama ya uendeshaji. Hili pia limekuwa ni changamoto, lakini mimi pamoja na mheshimiwa mbunge pamoja na kuwa mbunge pia ni diwani, kwa hiyo anaingia kwenye vikao vyote vya halmashauri vya baraza la madiwani. Kwa hiyo tutashirikiana naye Tuone namna gani sisi kama wilaya, lakini pamoja na halmashauri ya wilaya yetu ya Manyoni, tunaweza kutenga fedha kutokana na mapato yetu ya ndani ili tuweze kuyaendesha vizuri haya mazoezi yetu, tuweze kuendesha vizuri michezo katika wilaya yetu ya Manyoni. Na ni imani yangu siku moja tutaongelea kimataifa kama ambavyo tunaongelea hizo Simba na Yanga ambayo imetoka kwenye wilaya yetu ya Manyoni. Haya yote yanawezekana kama tutashirikiana kwa pamoja, na mimi ninachofahamu na ninachoamini, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa hiyo tukishikana kwa pamoja kwa hili, ni imani yangu kabisa linawezekana. Ndugu zangu, nimeambiwa pia tuna upungufu wa kwenye maeneo yetu haya ya michezo, hatuna magoli pamoja na nyavu. Hili pia nalo tumelichukua, tunakwenda kulifanyia kazi, na nimeelekeza tujue tathmini ya viwanja ambavyo tuko navyo, lakini na hivyo ambavyo tuko navyo ni vingapi ambavyo havina magoli na hizo nyavu. Kwa hiyo tutakwenda kulifanyia kazi, lakini leo tuko hapa, mimi naomba niweze kutoa ahadi yangu kama mkuu wa wilaya pamoja na timu yangu ya wilaya. Sisi tutafanya kwenye viwanja vitatu. Tutatoa magoli hayo na nyavu, na na imani bado tuna wadau wengi tutawashirikisha. Baada ya kujua idadi kamili ya viwanja, tuone namna gani viwanja vyetu vyote vinaweza kupata hayo magoli na nyavu ili kazi iweze kuendelea.